Taletale Nasib Abdul, karibu.
Nashukuru sana kwanza kwa kupata fursa hii, lakini pia nimwombe radhi sana ndugu yangu Makame kwa kuchelewa kufika, kwa sababu jukumu tu ya kitaasisi, na kama unavyojua leo yeye ambaye anasimama katika kitengo muhimu hajakuwepo, ilibidi vitu tena tuvifanye kwa namna nyingine. Lakini kwa kipekee sana nimpongeze sana Makame, kama wengi wanamfahamu kama Fumbwe. Kwanza kabisa kwa uaminifu. Mara nyingi tukizungumza uaminifu watu wanadhani uaminifu sio kuiba fedha. Hapana. Uaminifu ni pale unapopewa jukumu la jambo fulani lakini kulifanya likafanikika. So tangia namfahamu Fumbwe, tangia mara kwanza nilimjua kupitia Botale, akaniambia bana, kuna kijana anaitwa Fumbwe yuko pale TikTok, mwaminifu sana. Tumeanza naye, tunaenda naye katika show, tukaenda kuwapaka, basi Fumbwe anakaa mlangoni anakusanya zile hela za kiingilio. Na kila show akienda pale zinakuja mahesabu sawia. Ukiweka watu wengine tunapigwa, lakini akija Fumbwe mambo yanaenda vizuri. Tukaenda taratibu taratibu, akatoka hapa akaenda mpaka kuwa meneja yake Rayvanny, na mpaka leo tunazungumza hapa yeye ndio msimamizi wa kitengo kikuu cha fedha katika taasisi nzima ya Wasafi.
Makofi tafadhali.
Haikuwa rahisi, na kadri siku zinavyozidi kwenda Fumbwe mtu kujifunza, anajifunza, anajiongeza elimu. Watu wangekuwa katika position hizo wangekuwa shabweteka kwa sababu ameaminika, lakini kila siku yeye anajiongeza elimu. So ni hivi, huyu anachukua elimu ya ukubwani, sasa hivi anaongeza stashahada zake tofauti tofauti, na nampongeza sana katika hilo. Lakini kikubwa uaminifu. Mimi nitaongea ukweli, mafanikio ya Fumbwe yametokana sana na uaminifu. Katika maisha haijalishi una talent kiasi gani, wewe una uwezo kiasi gani au una nafasi kiasi gani, lakini usipokuwa mwaminifu ni ngumu sana kufanikiwa. Sababu ili mtu akupe dhamana ya kitu chake kikubwa kinataka kwanza uaminike sana. Na Fumbwe amekuwa akifanya uaminifu, lakini leo ametudhihirishia uaminifu sio kwenye fedha tu, lakini pia hadi katika mahusiano. Na katika mahusiano nilimwambia Fumbwe, ukipata nafasi ya kuongea katika harusi yako, cha kwanza kabisa tampongeza Bijuju. Tampongeza Bijuju kwa sababu mimi na ndugu zangu wa UN tulimpa kazi Juju. Tukamwambia kamkamate Fumbwe akamatike. Tulimpa kazi. Unakumbuka Shemlake tulikupigia nyumbani pale. Mimi kakaangu Ricardo Momo, na mdogo wangu Santos, tukasema Fumbwe ni mtu ambaye alikuwa mshauri mkuu sana katika mahusiano yetu sisi. Ukikosea akushauri, ukipatia mshauri. Au bwana atushauri tu sisi, yeye akamatwe sehemu na sisi tunampiga sehemu. Basi tulipoanza mahusiano na Juju tukafurahi sana. Tukamwambia Shemlake, sisi tuko upande wako. Tunakupa kazi, hakikisha wewe bwana unamkamata, yani apindui. Na kazi amefanya leo bwana ukaoa, tunakupongeza sana Shemlake. Lakini ndugu yangu Fumbwe, mimi katika swala la ndoa kiukweli sio mshauri mzuri sana kwa sababu sijawahi kuoa. Au vipi bwana? Kwa hiyo maneno tukaongea ndugu zetu hapa ambao wameoa yazingatie. Lakini mimi kitu kimoja tu kila siku nasemaga kwamba katika mahusiano mnapokuwa watu wawili, sio kila wakati lazima wewe ushinde ukitaka kuishi na mtu. Yaani either umeoana naye au hujaoana naye, sio kila argument lazima wewe ndio uwe mshindi. Kuna wakati mwingine hata kama unaona umeshinda wewe, lakini mwache ashinde, hapo mtaishi na mtu vizuri kabisa. Maneno yangu mafupi ndio hayo, asanteni sana. Na samani leo Bostara alisema ni mpiko, maana kumpiku Fumbwe sasa ni wewe wake wawili, ndio maana yake. Kwa bahati mbaya siwezi kumpiku ndugu yangu Fumbwe, nitakuwa namvunjia heshima.
Ametoka. Asante sana.